Katika uwepo wako. Nani akukaribie wewe Mungu katika utukufu wako? Maana umefunikwa na utukufu. Wewe ni Mungu mkuu. Umetupendelea tukuabudu, umetupa neema hii tukuabudu. Tunakuabudu, tunakuabudu. Na mimina nafsi yangu mbele zako, miguuni pako na kuabudu, maana hakuna mwingine ni mwabudu, ni wewe peke yako. Mungu wa kuabudiwa, ninakuabudu, ninakuabudu Mfalme, ninakuabudu Yehova, ninakuabudu Mwokozi, ninakuabudu, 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 maana wewe ni wa kuabudiwa. Hata nisipokuabudu Bwana, tazama wewe ni wa kuabudiwa. Mbingu zinakuabudu na viumbe vyote vinakuabudu, vinakutukuza, vinakusifu. Hata viumbe visivyo na akili navyo vinatoa sauti, vinakutukuza na kukusifu. Hata miti inainama mbele zako, hata nyasi zinainama, zinasujudu mbele zako. Maana dunia iko chini ya miguu yako na kila kilicho duniani kiko chini ya miguu yako. Nami Bwana nanyenyekea miguuni pako, ninakuabudu. Nanyenyekea miguuni pako na kuadhimisha na kukuinua, maana wewe umetukuka na matendo yako ni makuu kama nini. Kazi zako zinakutangaza, kazi zako zinakutambulisha jinsi ulivyo Mungu. Kazi zako Bwana zinapiga kelele, zinakusema jinsi ulivyo mkuu, maana unatenda mambo ya ajabu, mambo makuu mno. Unatenda ambayo mwanadamu yeyote hawezi tenda. Wewe ni mkuu, kazi zako ni kuu mno, upendo wako ni wa ajabu. Umetukirimia tendo hili la kipekee, e Bwana, kwamba tuitwe watoto wako, na ni watoto tu ndio wanaoabudu, ni watoto ndio wenye sifa na nafasi ya kukuabudu. Bwana, umetufanya watoto wako ili tukuabudu, nasi tunakuabudu Baba yetu, tunakuabudu Mfalme, tunakuabudu Mtakatifu wa Israeli, tunakuabudu Mungu wa kanisa, tunakuabudu Mungu wa wateule, tunakuabudu Mungu wa watakatifu, tunakuabudu Mungu wa huruma, wa neema, uliyejaa neema. Tunakuabudu maana umetuokoa tukuabudu, umetutoa dhambini, umetuosha na kututakasa ili tukutolee dhabihu ya sifa. Ndio ibada hii Bwana, ibada hii ni kwako, ibada hii ni kwa ajili yako, kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya ukuu wako. Ibada hii ni kwako, wala sio kwa mwanadamu. Ibada hii ni kwako wewe peke yako, unastahili kuabudiwa, nasi tunakuabudu, tunakuabudu Mfalme, tunakuabudu Mwokozi, tunakuabudu wa huruma, wa rehema, wa upendo, tunakuabudu. Ukiwa miguuni pa Mungu wako, ukiimimina nafsi yako miguuni pa Mungu wako, ukitafakari pendo lake, ukitafakari wema wake, ukitafakari alikokutoa na alikokuweka, ukitafakari hatima yako unakoelekea, ukitafakari uzima wa bure ambao Bwana amekupa, uhusiano huu wa ajabu ambao ni utajiri mkuu ambao Bwana amekukirimia, utafakari uzuri wa Bwana. Aliyokutendea Mungu ni mengi, nayo ni makuu. Aliyokutendea Bwana hakuna mwingine awezaye kukutendea. Mungu ni mwema naye ni mzuri kama nini. Hali uliyo nayo isikudanganye kwamba Bwana sio mzuri. Unayoyapitia yasikupofushe macho.
Shindwa kuona wema wa Bwana. Unayoyapitia yasikuweke katika giza, hata usione nuru ya ajabu inayokuangazia. Unayoyapitia yasikudanganye, maana shetani siku zote ni mdanganyifu. Yeye hudanganya tu, lakini bado Mungu ni mwema, naye ni wa upendo, hakuna kama yeye. Upendo wa Bwana umetuzingira, upendo wa Bwana umetuzunguka, upendo wa Bwana umetufunika kama mawimbi ya bahari, umetuzunguka pande zote. Upendo wa Bwana unatufanya tulale na kuamka salama. Haujui shetani anakusudia nini, anapanga nini mbele yako, lakini upendo wa Bwana umekuepusha na mabaya ya adui na mitego ya adui na hila za adui na makusudio ya adui hayakufanikiwa. Ulivyo hivyo Mungu anakupenda. Utambue wema wa Bwana na upendo wake katika maisha yako. Utaona sababu ya kumwabudu na kumshukuru. Utaona sababu ya kumsifu na kumwadhimisha. Usipoutambua wema wa Bwana na matendo yake katika maisha yako, utaona unapoteza wakati hata kuja kanisa. Utaona unapoteza muda hata kuwa mbele za Mungu wako. Lakini ukiyahesabu matendo ya Mungu katika maisha yako, wema wa Bwana katika maisha yako, utaona hautoshi, hata unayoyafanya hayatoshi kwa Mungu wako, maana anayoyatenda ni makuu na yanatisha, ni mengi, hatuna uwezo wa kumrudishia kama anavyotutendea. Zaburi inasema, nikurudishie nini Bwana kwa wema wako, kwa ukarimu wako ulionitendea, nikurudishie nini? Sioni cha kukurudishia, sioni kinachotosha nikurudishie Mungu wangu. Hebu tafakari wema wa Bwana katika maisha yako, katika utulivu uone wema wa Bwana. Kumbuka alikokutoa, amekutoa mbali, amekuleta karibu naye. Si kufaa kwako kumekuweka ulipo, si akili yako, si ufahamu wako mkubwa kwamba umemjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Ni neema tu. Kumjua Mungu ni neema. Huwezi ukamjua Mungu mpaka Mungu mwenyewe ahusike. Kiwango unachomjua Mungu ni Mungu amekupatia. Kiwango unachomjua Mungu ni Mungu amekupa neema hata uwe katika kiwango hicho. Si kusoma wala si kurithi kwamba umemjua huyu Mungu, ni neema yake ambayo imemfunua na kumdhihirisha kwako ili umjue Mungu wa kweli na Mungu wa pekee, Mungu wa kuabudiwa, anayestahili heshima, utukufu na shukrani zote. Baba, tunalibariki sana jina lako, tunajidhiri mbele zako, tunashuka miguuni pako, tunanyenyekea chini ya miguu yako, tunajitiisha chini ya mamlaka yako na mapenzi yako, tunajitiisha kwako Bwana katika kukuabudu, maana kukuabudu wewe ni kushuka na kujidhiri na kuinama miguuni pako Mungu uliye mkuu, miguuni pako Mungu uliye muumba wetu, Mungu uliye Mwokozi, Mungu uliye kila kitu kwetu. Tunakushukuru kwa wema na uzuri wako, tunakushukuru kwa jinsi ulivyo kwetu. Wewe ni kila kitu kwetu. Sema asante kwa wema wako na upendo wako. Asante kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante kwa kutupa nafasi na kibali cha kuingia katika nyumba zako kwa ibada, Kutupa nafasi ya kukukaribia. Bwana, tazama, si jambo la kawaida kutupa nafasi ya kuwa karibu nawe, kukusogelea, kuliitia jina lako nawe ukaitika kwa watoto wako. Sante Yesu, sante Mwokozi, sante kwa gharama uliyoilipa ili tuweze kukuabudu, ili ibada yetu ikubaliwe, ibada yetu ipokelewe, ibada yetu ipate nafasi, ipate kibali mbele zako. Tunakushukuru, tunakupenda kwa kuwa umetupenda kwanza. Tunakuadhimisha na kukuinua kwa kuwa unastahili. Hakuna kama wewe, hayupo kama wewe. Mfalme Mungu mkuu, mweza katika kutenda, wewe umetukuka. Haleluya, amen. Mungu akubariki kwa uwepo wako, na Mungu akubariki kwa nafasi ya kumwabudu Mungu wako. Na sasa tunakwenda kumsikiliza Mungu anasema nini kwetu katika asubuhi ya leo.